Shilingi 2,600,000. Utaenda utakula wewe kwa afya yako, zingine utauza, zingine utagawa kwa ndugu zako ili waendelee kuwa na afya, kwa sababu product zetu sisi zinatumika na watu wote wanaoumwa na wasioumwa, kwa sababu zinafanya kazi kuu nne: kuosha mwili, kujenga mwili, kukinga pamoja na kutibu.
Niona Joseph ni moja ya mawakala wakuu kwenye shirika la Eternal International. Nimehudumu kwa miaka 5 ndani ya Eternal International na nimefanikiwa kuinua vijana wengi sana, lakini kwa takwimu kupitia kampuni ya Eternal International utaona kuna magari yako hapa. Haya magari ni magari ambayo vijana wamepata kwa mwaka huu 2019, 2023 kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi huu wa 9. Kwa hiyo ninajaribu kuwaonyesha watu mafanikio ambayo yanapatikana ndani ya shirika hili, lakini mafanikio haya yanapatikana bila kujali elimu ya mtu, jinsia wala umri wa mtu. Kwa hiyo tunawakaribisheni watu wote kuja kujifunza na kuelewa fursa hii iliyoko ndani ya shirika la Eternal ili uweze kufanikiwa kimaisha, lakini pia uweze kufanikiwa kiafya, na baadaye utakapofanikiwa hivyo ni rahisi kuwasaidia na watu wengine wakafanikiwa, na mwisho wa siku tutakuwa ni miongoni mwa watu ambao tunaleta elimu sahihi ambayo ni hai kwa maendeleo ya jamii ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nawakaribisha watu wote waje kujifunza, tuwaonyeshe namna watu wanavyofanikiwa. Na vijana zaidi ya 1,800 ambao hawa wamejifunza na wamejiunga kwenye biashara hii na wanafanya kazi yao kwa uhuru bila shida yoyote. Tena wengine tumewafundisha kutumia njia za kisasa, namna ya kupata wateja kwa kutumia digital marketing. Wanatumia smartphone zao na wanapata matokeo makubwa. Kwa hiyo nikisikia kwamba kuna vijana hawana ajira, huenda hawana taarifa, na sisi tunatakiwa kuendelea kupaza sauti sana ili hawa vijana wapate kusikia. Lakini pia kama kuna vijana ambao wamesikia halafu bado hawako kwenye hii fursa, naweza nikasema tumetofautiana kimtazamo. Inawezekana wanatazama tofauti. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuwafundisha watu wawe na mitazamo positive juu ya biashara kama hizi ambazo mara nyingi watu wamekuwa wakilinganisha na biashara za upatu, wakati biashara hii ipo kisheria na zina vitu vyote, zina huduma pamoja na system ya kufanyia kazi. Kwa hiyo ninawakaribisheni vijana wote waje wajifunze kwa mitazamo ya aina yote, tutawasaidia kubadilika kimtazamo. Serikali yangu pendwa ya Mheshimiwa Rais Samia, na washukuru sana kwa sababu rais ameruhusu wawekezaji, lakini pia ameruhusu uhuru na pia amekuwa akitumia viongozi. Kwa mfano, mkutano huu umehudhuriwa na Mheshimiwa Lugesila, amekuja kwa ajili ya kuwakilisha. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la tofauti sana kuona kwamba serikali inahusika kwa ajili ya kuja kutuhamasisha vijana, lakini pia na kuja kututia moyo kwa kazi tunayoifanya, kwamba hii kazi waishaona imegusa jicho zima la serikali linalohusu maendeleo ya jamii. Na tunakumbuka naibu waziri mkuu ametoka kusisitiza kwamba tunatakiwa tupaze sauti kukuza maendeleo ya jamii kwa namna zote, na sisi kupitia fursa hii tutapambana kwa namna yote kuhakikisha tunaisaidia serikali kufikia hatima ya maendeleo ya nchi ya Tanzania. Lakini zaidi ya yote ni washukuru sana serikali, waendelee kutusaidia kwa namna hii wanavyoendelea kutusaidia. Asante. Kwa wanachama, kwa watu ambao wako mjini hapa Dar es Salaam, tumefanikiwa kukabidhi magari 9, lakini kwa mwaka huu tuna zaidi ya magari 32 waliopata kwa mwaka huu tu. Lakini bado kuna wengine ambao wako kwenye harakati za kupata ndani ya miezi miwili mitatu kufunga mwaka huu 2023. Kwa hiyo yako mambo mengi mazuri ambayo tunatamani wenzetu wajifunze kutoka kwetu.